Pastor Silas Sawe. Sisi sote wanadamu, Mola wetu ni mmoja. Sisi sote wanadamu, Mola wetu ni mmoja. Japo wewe ni mweupe, japo mimi ni mweusi, japo wewe ni tajiri, japo mimi masikini.
Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpenzi mtazamaji unayetazama runinga ya Hope Channel Kenya, kituo kinachokupa mwanga katika jamii. Ni fursa nyingine tena kukukaribisha katika kipindi hiki cha Chimba Chimbua. Kumbuka tuko katika awamu ya 9 na mambo yanazidi kuwa sawa kabisa hapa ndani ya ukumbi huu wa Chimba Chimbua. Ni furaha yangu basi kukukaribisha ili kusudi uweze kuwa pamoja nasi katika masaa haya kuanzia huu muda hadi mida ile tutakapotamatisha kipindi hiki cha Chimba Chimbua, nikiamini ya kwamba utabarikiwa na mafundisho ambayo tayari wageni wameweza kutuandalia, nami sina budi isipokuwa kukuambia karibu uweze kuwa pamoja nasi kuanzia sasa hadi tamati. Jina langu unaniita Martin Nda. Basi mpenzi mtazamaji, ndani ya studio pia ninao wageni ambao ningependa kuchukua fursa pia niweze kuwakaribisha ili pia nao wakajihisi ya kwamba wapo ndani ya msururu huu wa kujifunza pamoja nawe. Hivyo basi nichukue fursa hii nimkaribishe mtumishi wa Mungu na mwinjilisti Frederick Onyango.
Hujambo mtazamaji, karibu sana katika ukumbi huu wa kusisimua wa Chimba Chimbua. Asante sana.
Asante sana mtumishi wa Mungu ambaye Bwana anamtumia kila wakati tunapomwalika tuweze kuwa pamoja naye katika ukumbi huu. Na vile vile pia niweze kumkaribisha mtumishi wa Mungu na ni mchungaji ili aweze kutusalimia na atuambie jina lake ni nani.
Ujambo mtazamaji, kwa jina ni Pastor Vincent Gitea. Karibu katika kipindi hiki kizuri cha Chimba Chimbua.
Asante sana mchungaji Vincent Gitea kwa kuweza kuchukua fursa ya kuweza kuwa pamoja nasi siku hii ya leo. Hivyo basi nikupatie tena nafasi ili kusudi uweze kutufungulia na ombi alafu tuweze kuendelea.
Muumba wetu na Baba yetu uliye mwema, tunakushukuru kwa siku ya leo njema, umetuajalia kuwa hai. Baba, tunasema asante na jina lako lipate sifa.
Amen. Amen.
Tunakualika katika kipindi hiki uwe nasi, tuongoze tunapoanza hadi tamati. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen. Mpenzi mtazamaji unayetazama runinga ya Hope Channel Kenya, huende ikawa ndio mwanzo umefungulia runinga yako na kuangalia ni nini kinachojiri. Nataka nikwambie kipindi kinachoendelea sasa hivi ni Chimba Chimbua. Na Chimba Chimbua leo imekuletea mada na yenye kichwa cha taarifa ya habari kinachosema Nabii Mfano wa Musa. Tunaangalia manabii wengi walikuwepo, wengi walisimulia habari nyingi, wengi walipewa na nafasi ya kutabiri na kutoa unabii. Lakini katika tabiri ambazo zilitokea zote, kuna mmoja ambaye ni nabii mfano wa Musa. Na huyu sasa lazima tumchunguze tujue ni nani, na pili alipewa ujumbe gani hususan kwa wananchi ama kwa wanadamu wa wakati huu na wakati uliopita. Naomba kuchukua fursa hii basi nianze na mchungaji.
Naam.
Nabii mfano wa Musa. Huyu nabii mfano wa Musa, Musa kwanza ni nani?
Musa alikuwa ni mtumishi wa Mungu ambaye aliweza kutumiwa na Mwenyezi Mungu kuwakomboa wana wa Israeli kutoka Misri.
Naam.
Na huyu huyu Musa ndiye yule kiongozi aliongoza wana wa Israeli na akapewa mbao mbili za sheria za Mungu.
Musa ni mtumishi wa Mungu,
Mtumishi wa Mungu, alitumiwa na Mungu kukomboa wana wa Israeli kutoka katika utumwa.
Naam. Naam. Naam.
Na yeye ndiye Mungu alimpatia zile mbao mbili za mawe ambao juu yake aliandika sheria zake.
Mtumishi wa Mungu Musa huyu anayemtaja ni yule aliyempatia kibarua kizito Farao.
Naam. Naam. Ndio huyo kabisa. Na Musa kidogo anataka kuoana na Ibrahimu sana.
Naam. Naam.
Maana katika Uislamu ni miongoni mwa wale manabii watukufu, ulul azmi, wale manabii watano watukufu ikiwemo Musa, Ibrahimu, Suleimani, Daudi, Yesu.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ukinaposoma Qur'ani sura ya 7 aya 144 inasema, Allah akasema, Akasema Mwenyezi Mungu, ewe Musa, mimi nimekuchagua juu ya watu wote kwa ujumbe wangu, kwa kusema kwangu nawe, basi pokea haya niliyokupa, wewe miongoni mwa wanaoshukuru.
Mm. Naam.
Kwa Musa ni nabii mtukufu ambaye alichaguliwa juu ya watu wote wa kile wa kizazi chao kwa wakati ule, ambaye aliwavusha wana kutoka Misri mpaka nchi ya ahadi.
Naam.
Qur'ani inakubali hilo jambo.
Nabii Musa ametajwa vitendo vyote viwili, huku yuko, huku yuko.
Na huku yuko.
Nabii Musa ana matukio gani haswa katika kuzaliwa kwake?
Asante. Huyu Musa katika kuzaliwa kwake kuna tukio kubwa ambalo lilitendeka.
Naam. Naam.
Unajua wana wa Israeli walienda Misri na walipitia yule ndugu ambaye anaitwa Yusufu, na walipopelekwa kule kwa sababu ya njaa, Yakobo akaenda huko wakakaa, walizaana.
Mm. Naam. Mhm.
Walipozaana watu wa Misri wakaona, hey, hawa watu wanakuwa wengi wengi sana, watakuja kutawala nchi ya Misri.
Naam, naam. Naam.
Na ndio mfalme akatoa amri wanaume wote wa Waisraeli ama Waibrania wauawe. Na katika kipindi kile cha kuuawa, mama alipoangalia kijana huyu mzuri auawe, hapana, ikabidi akaenda kumficha.
Mhm. Naam.
Na alipomficha ndio akaangukia mikono ya binti Farao ambao alienda kumlea.
Naam. Kwa hivyo ana matukio katika maisha yake ya kwamba alizaliwa na Mwisraeli lakini alilelewa na Misri.
Naam. Yes.
Kwa hivyo kukua kwake alikuwa ni Misri Mwisraeli.
Kweli kabisa.
Pia niulize mtumishi,
Biologically Mwisraeli, lakini malezi
Mwisraeli.
Kimisri.
Kimisri.
Wale waliokuwa wakati ule wana wa Israeli walimtambua Musa kama Misri ama kama Myahudi?
Nafikiri hii ilichukua muda.
Mhm.
Ilichukua muda kabisa. Unajua Musa mwenyewe hakuwa amejua.
Naam.
Kwa sababu unajua Musa alipozaliwa akiwa kitoto. Na kwanza hata katika kuzaliwa kwake, mwenyekiti, kitu tusahau ni kwamba Musa alipozaliwa, ukisoma hii kitabu cha Kutoka 1:22, ilikuwa kuna hatari imetangazwa ya maana waliona wivu.
Naam. Naam. Mhm.
Watoto wa Ibrahimu wanapozaliwa wanazaliwa wengi kama siafu kuliko wa Misri wenyewe. Wakaona ni hofu, hawa watakuja kututawala.
Mhm.
Ndio amri kutoka Farao, mzalishapo mzaliwa wa Ibrania ikiwa ni mwanamume afanyaje?
Naam. Mm. Mhm.
Auawe.
Auawe. Kwa hiyo ndio maana ilipelekea Musa kuweza kufichwa kwenye kile kikapu.
Naam.
Kwa Musa aliokotwa na ile binti Farao na akalelewa hapo, akalelewa hapo.
Naam. Mhm.
Mamake Musa alikuwa anajua.
Naam.
Hata akatafuta mwanamke wa kunyonyesha, mama yake ndiye akapatikana tena.
Mhm.
Anamnyonyesha. Unaona ilikuwa ni muujiza vile Mungu alipanga kazi,
Naam. Naam.
Kweli.
eh? Na unajua Musa baadaye ndiye alikuja kugundua akiwa mtu mzima kwamba wewe si Misri.
Mhm.
Wewe ni Mwisraeli. Na hilo Musa alilisema wazi. Ndio maana uchungu nyuma angeendelea kuona watu wake wanateseka katika ile hali.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo Musa alilijua katika utu uzima.
Kwa baadhi ya wana wa Israeli sidhani kama walikuwa na taarifa ya kujua kwamba huyu alikuwa ni Myahudi mwenzao.
Hawakutambua.
Hawakutambua.
Mama mzazi ndiye alitambua.
Ni kipindi gani Waisraeli walikuja kutambua kwamba huyu ni Myahudi si Misri?
Ni kipindi kile ambacho wakati wale walikuwa wanagombana, wale Mwisraeli anagombana na Misri, Musa akaua yule Misri.
Mhm. Naam. Mhm.
Alipomuua ndio baadaye anakuta wanagombana sasa wao kwa wao.
Mhm.
Tuko pamoja? Ndiye anakuja kusema, wewe ni vipi? Unataka kuniua vile ulivyoua wale yule Misri, unataka kuniua?
Yule Misri, Mhm.
Ndio mambo sasa yanaanza kufanya nini?
Kujulikana.
Kujulikana na kufunguka, kufunguka, kumbe huyu siye.
Naam. Naam. Mhm.
Na unapoangalia ilitambuliwa kule ndani ya ikulu na ikatoka mpaka nje.
Mhm. Naam. Naam.
Na Musa alipokuwa mtu mzima akasema no, mahali nimefika mimi nitaenda kwa ndugu zangu sasa.
Mhm. Mm. Mhm.
Na alipojiunga ndio akasema kumbe huyu ni mtu wetu bwana.
Naam. Naam.
Na kutoka pale mambo yakaribika sasa.
Naam. Musa kitendo cha kutoka kwenda Midiani. Alikwenda Midiani kwa sababu mtumishi Musa alikwenda Midiani kwa sababu gani zilizompeleka kwenda Midiani? Maana alifanya kutoroka Misri.
Alitoroka, unajua alikuwa anatafuta kuuawa.
Naam.
Na kule kutoroka Midiani ni mpango wa Mungu.
Naam. Mhm.
Maana kule katika Yethro kuhani wa Midiani, huko ndio unaona Musa alifanya kazi nzuri ya kuchunga wanyama.
Mhm. Naam.
Alipokuwa anachunga wanyama, Mungu alimtokea kule, na huko huko ndio pia alitoa mke wake.
Mhm.
Kwa hiyo mambo yalikuwa mazuri. Kumbe unaona mpango wa Mungu. Kumbe wanadamu wanaweza wakakufukuza mahali, waende wakutupe, Lakini kule wanakotupwa Mungu amekuandalia mambo mazuri.
Naam.
Kwa ndio na Mungu alimtokea kule mlimani akimwita, "E Musa, e Musa." Ni Mungu alikuwa anamtokea Musa.
Kwa hivyo wito wa Musa ulipatikana kule mlimani akiwa anachunga kondoo wa Yethro.
Kabisa. Wale wa Yethro. Naam.
Kulingana na Kumbukumbu la Torati 18:18.
Mm-hmm.
Unajua hapo ndio imezaa na kuzua masuala mazito sana kuhusu Musa na kuhusu nabii
Kweli.
Mfano.
mfano wa Musa. Maana kuitwa kwa Musa kulipatikana kule mlimani akiwa ni Musa peke yake na kondoo zake, na Bwana akamuita.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Lakini Kumbukumbu 18:18 sasa inakuja na picha tofauti.
Mm-hmm.
Ni nini Mungu anataka kutuonyesha katika Kumbukumbu 18:18?
Ambao pengine ili mtazamaji aweze kuelewa ni nini ambacho kiko katika Kumbukumbu 18:18, mwalimu utaniruhusu niweze kusoma.
Naam. Naam. Mhm.
Inasema, mimi ambao ni Mwenyezi Mungu mimi nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake, naye atawaambia yote nitakayo waamuru, nitakayomwamuru.
Mhm. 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 Naam. Mhm. Waamuru. Mm.
Kwa hivyo tunapoangalia mambo ambayo yanamtokea Musa na nile, anaambiwa kwamba kuna nabii ambaye atatokana na watu ndugu zao, lakini mfano wa nani?
Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Wa Musa mwenyewe.
Sasa hapo nataka tuangalie vizuri, mtumishi wa Mungu, huyu nabii mfano wa Musa kulingana na hii Kumbukumbu la Torati alikuwa atoke kwenye kabila la Israeli ambalo ni la Yakobo, ama alikuwa atoke nje? Kwa sababu kuna wengine wanadai ya kwamba huyu nabii mfano wa Musa alikuwa analenga Mtume Muhammad.
Na si wao tu mwenyekiti.
Naam.
Kwanza andiko limesema nitaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao.
Mm.
Mfano wako wewe Musa.
Mhm.
Mfano wako wewe Musa.
Naam.
Ile andiko lina condition.
Mhm.
Kwanza nabii atoki nje. Ni miongoni mwa ndugu zao.
Mhm.
Condition ya pili ni mfano wa Musa.
Mhm.
Mfano
Naam.
Sawa eh?
Mhm.
Kwa hiyo nabii kama hatafanana na Musa, siye.
Mm.
sie
Mhm.
Kama si miongoni mwa ndugu zao, siye.
Mhm. Mhm.
Ukiangalia Qur'ani bwana mwenyekiti, haya maneno uliongea yako humu ndani.
Naam.
Mtu akasema mwenyekiti amesema, watu wanasema yako wapi?
Mm.
Sura ya 11 utakuta maneno hayo ni kweli kama wanavyodai ndugu wao, ndugu zetu kibinadamu Waislamu, ambao tungependa.
Naam. Naam. Mhm.
Inasema hivi ndio hii hapa.
Mhm.
Inasema sura ya 11 aya 110.
Sura ngapi hiyo? Naam. Naam.
Kwa lakini tulimpa Musa kitabu.
Mhm.
Hii iko hapa wazi. Lakini wanasema baadaye ilitoa itilafu. Kwanza mwenyekiti, naomba nisome sura 13 au 43 ndio nzuri zaidi, inayozungumzia kuhusu utabiri huu wa Muhammad ambao unadaiwa kwamba umo ndani.
Naam. Naam. Mhm. Mhm.
Anasema, wanasema waliokufuru wewe si mtume. Sema Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi wangu baina yangu na baina kuwa mimi ni mtume. Anasema kila aliyesoma Torati iliyo sahihi na Injili iliyo sahihi ameziona habari za Nabii Muhammad humo.
Naam. Mhm. Mhm.
Kwa Qur'ani inadai habari za Muhammad ziko kwenye
Mhm.
Torati.
Taurati.
Naam.
Ukiwauliza Waislamu watakwambia ni Kumbukumbu 18 18.
Mm. 18.
Kwa hiyo hapo leo ndio kuna conflict kubwa ama controversy, pambano liko hapo ambao leo inafaa tuweze kuangalia mwenyekiti, huyu nabii ambaye ameleta mfano wa Musa miongoni mwa ndugu zao ni nani na atafanana na Musa kivipi?
Mhm. Naam. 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 Mhm. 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 Naam.
Ndio andiko linasema hivi.
Na turudi hapo.
Hawa ndugu waliokuwa wanazungumziwa ambao nabii anatoka miongoni mwao ni kabila gani hiyo?
Si ni Israeli?
Ni Israeli ambao ni Wayahudi eh?
Wayahudi.
Kwa hivyo jambo la kwanza lazima awe Myahudi. Atoki nje hapo.
Unajua najaribu kuvuta picha ya kwamba Mungu alikuwa akiongea na Musa, na nafikiri Musa alikuwa ni Mlawi, sawa?
Naam. Yes.
Musa alikuwa ni nini?
Mlawi
Mlawi. Na pengine Mungu alikuwa akiongea na Musa katika kabila la Lawi akimwambia nitakuondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao. Kwa hiyo ina maana kama Mlawi alikuwa ni kabila mojawapo ya makabila 12, kwa hiyo ilikuwa lazima atoke miongoni mwa kabila 12 za Yakobo.
ni kabila mojawapo ya kabila 12. Sawa. 12 hapo sasa. Hiyo tayari imepiga knockout baadhi ya watu wanaojinasibisha hawezi
Naam. Hakutoki mtu mwingine nje.
Maana kuna milango 12 hapo.
toka nje.
Naam. Maanake
Hapo hapo ndio mzunguko kama vile saa.
Hapo hapo.
sasa unajua sasa nataka tu, kuna dhana ambayo wengi wamekuwa wakiileta wakisema kwamba miongoni mwa ndugu zao, Sasa amenasibisha ndugu zao, akamchukua Yakobo akamleta kwa Isaka.
Naam.
Sasa Isaka sasa na ndugu zake Isaka, ambaye wa kwanza alikuwa ni Ishmaeli, ndugu mwingine anakuwa ni Nebayothi, naona na Sua, naona leo ndugu mwingine ambao walipatikana katika mama yao anaitwa Ketura, kitabu cha Mwanzo 25. Hawa je, inaweza kuwa ni imelenga wao pia?
Biblia imekataa.
Biblia isemi hivyo.
Biblia imekataa.
Naam.
Hata nishafungua. Warumi 9:7.
Naam. Naam.
Mungu anasema hivi. Na tena ueleweke, huu ndugu unaozungumziwa, mnaweza mkatoka tumbo moja, lakini Mungu akakataa. Anasema nimempenda Yakobo, lakini Esau
Hapana.
Nimemtaka.
9:7 Warumi inasema wala hawawi wote wana kwa kuwa ni wazao wa Ibrahimu, bali katika Isaka ndio msumari huo uzao wako wataitwa.
Naam. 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 Naam.
Yaani si watoto wa mwili wale watoto wa ile wa Mungu, bali watoto wa ile ahadi wanahesabiwa kuwa wazao.
Naam.
Watoto wa ile
Naam. Ahadi.
Ahadi
ahadi ndio Mungu anazingatia. Ile ahadi Mungu aliahidi, tena si wote, ile ahadi.
Naam. Naam. Naam.
Ukija kwenye Qur'an mwenyekiti, kuna aya moja naipenda na bado mtaisoma sana mpaka kieleweke.
Naam.
Sura 29 aya 27 inasema kweli hiyo ahadi inasadikisha, ni kweli kabisa.
Naam. Naam.
Inasema tulimpa kumzaa Nabii Isaka huyu Ibrahimu na kumjukuu Nabii Yakobo, na tukaweka katika kizazi chake kizazi kupata unabii na
Naam.
na kitabu cha Isaka,
kitabu. Hiki kizazi cha Isaka. Kwa kizazi cha Isaka kuna unabii na kitabu hapo ndani.
Naam.
Unabii ukija nitaondokesha nabii, unabii unalenga wapi?
Kizazi cha
kizazi cha
Isaka.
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 Wala banduki mtu.
Kwa hivyo ni laini ya Isaka, sio mwingine.
Ni laini ya Isaka. Si mwingine.
Sio mwingine.
Kwa hivyo tutamtafuta hapo.
Ndio maana tunamtafuta sasa.
Yes,
Tutampataje sasa katika laini ya Isaka?
ili tumpate, kuna viashiria, kuna vitu ambao ni alama na viko vingi tu, na tutaangalia tuone vinalenga nani, na huyo mwingine ambaye ananasibishwa na hiyo andiko tuone pia
Naam. Naam. Naam.
Anatosha.
anatosha. Kwa mfano nianze tu ya kwanza.
Naam.
Ya kwanza ni kuzaliwa. Alipokuwa Musa amezaliwa, wana wa kiume walikuwa wanafanya nini?
Amezaliwa.
Wanauawa.
Naam.
Tuko pamoja?
Sawa.
Kwa hivyo lazima huyu Nabii Mfano wa Musa awe pia katika kuzaliwa, naye wana wa kiume walikuwa wanauawa, ambayo ukisoma Mathayo 2:16, katika kitabu cha Mathayo 2:16 tunamtafuta.
Wana kiume wanauawa. Naam.
Je, kuna mmoja ambaye wana wa kiume walikuwa wanauawa katika kipindi chake?
Naam. Naam.
Kitabu ni cha Mathayo 2:16 ambayo inasema hivi: ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale mamajusi, alighadhabika sana, akatuma watu akawaua watoto wote wanaume waliokuwako huko Bethlehemu na viungani mwake mote, tangu wenye miaka 2 na waliopungua.
Naam.
Kwa hivyo tayari huyu ni habari za Yesu. Kipindi ambapo Yesu anazaliwa, pia ilifika mahali Herode akaamua kuua wana wa kiume akitafuta kumuua nani?
Naam. Yesu.
Yesu. Kwa hivyo napoangalia tayari namba 1 kuna mfananisho Musa wakati wa kuzaliwa wana wa kiume wanauawa, naye Yesu wana wa kiume wanauawa.
Naam. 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 Naam.
Sijui kama huyo mtume mwingine wakati wa kuzaliwa wana wa kiume waliuawa.
Qur'ani imenyamaza kimya.
Imenyamaza.
Akizaliwa hata hadithi zake hakuna hatari ya kufa, hakuna chochote kibaya. Kwa hiyo la kwanza hayumo.
Naam.
Ayumo.
Ishara ya pili ni gani?
Ishara ya pili mwenyekiti, Musa alifichwa Misri.
Naam.
Yesu pia vile vile kwa Mathayo 2 alikimbizwa Misri.
Naam. Kwa hivyo naam.
Misri, Misri. Wote Misri.
Kwa hiyo zinafuatana kabisa.
Zinapatana kabisa.
Naam.
Ndio unaona mwenyekiti, katika unapoangalia vizuri haya maandiko ukiyachunguza kwa makini, utakuta walifanana na Musa kabisa kabisa.
Naam.
Wacha nitoe nyingine kabla sijamruhusu mchungaji.
Naam.
Kuna nyingine iko hapa katika inaitwa kufunga. Torati 9.
Saumu.
Swaumu 9:9. Musa alifunga siku 40, Torati 9:9. Usiku na mchana.
Na mchana.
Tukienda kwa Yesu katika Mathayo 4:1, Yesu naye akajaribiwa na Ibilisi siku 40, akafunga usiku na mchana, Mathayo 4:1.
Na mchana.
Hiki kidume hakingeweza hata wiki moja.
Ingekuwa ni mtihani kidogo.
Kabisa. Kabisa.
Ndani ya Qur'ani Muhammad hakufunga hizo siku. Na si yeye tu, hakuna mwingine angefunga.
40.
Tena ieleweke, si yeye tu ndiye anadai utume wa 18 18. Mpaka leo Kenya kwako wanajiita manabii. Wanasema mimi ndio nimetabiriwa katika Torati 18 18.
Naam.
Kwa hiyo tunaanza kuwadondoa kwa hivi vipengele mmoja baada ya nyingine.
Nyingine. Pengine nije huku.
Haya, kipengele kingine ni wakati Yesu alibadilika sura.
Naam.
Transfiguration. Tuko pamoja?
Naam.
Unaposoma katika Kutoka 34:29 hadi 35, Musa alienda mlimani, aliposhuka sura ilionekana imeng'aa.
Ilibadilika.
Tuko pamoja?
Naam.
Na watu hata waliogopa.
Naam.
Je, Yesu katika Mathayo 17:1-2 pia Yesu anaonekana mlimani, tena sura ikabadilika.
Amebadilika sura.
Kwa hivyo unapoangalia wamefana.
Naam. Wamefanana.
Je, yule mwingine? Hilo siamini kama lipo.
Hajawahi badilika.
Hajabadilika sura.
Wala andiko alipo, mpango kuwepo pia sijui, labda aliandika.
Hakuna mpango yeye ndio kuwepo. Hata la kuongeza pia hakuna. Inakuwa hatari. Je, kuna ishara nyingine tena?
Ila ipo mwenyekiti.
Naam.
Mungu alizungumza nao katika wingu.
Naam.
Unaposoma kitabu cha Exodus Kutoka 19:15 utapata maneno mazuri hapa kwamba na mara nyingi Mungu alikuwa anazungumza na Musa katika wingu.
Naam.
Ndio na Musa alimzoea Mungu mpaka akasema, ah Bwana nataka nikuone sasa hii. Mkwaje unajificha sana, sauti tu ndio nasikia. Kwa hivyo walizungumza naye. Kwa hiyo walizungumza na Musa katika wingu.
Wingu.
Unaposoma Mathayo 17:5.
Naam.
Acha nisome kwa hapa. Ni Yesu huyu mwenyekiti. Ndio unaona hizi viashiria vilikuwa ni vigezo. Ndio unaona ile andiko likasema mfano wako wewe Musa.
Mfano wako wewe Musa.
Hiyo ndio imefungia wengine nje. Sawa?
Naam.
Inasema hivi 17:5 Mathayo. Alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, tazama sauti katoka katika wingu ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Naam. Naye.
Naye
Kwa Mungu alisema na Yesu katika wingu, akasema pia na Musa katika wingu.
wewe.
Naona, naam.
Jambo lingine, wote waliimba. Kumbe walikuwa ni waimbaji.
Kabisa.
Ukisoma katika Kutoka 15:1 waliimba, walishangilia Musa na wana wa Israeli kuvuka mto.
Naam. Baada ya kuvuka mto Shamu.
Naye Yesu katika Mathayo 26 aya ya 30, Yesu alifanya nini?
Akaimba.
Aliimba. Sijui huyu mwanaume mwingine kama aliimba. Mimi naona Yesu anaimba, Musa anaimba.
Hakuimba. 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 Isipokuwa hadithi moja inasema alimwamsha bwana mmoja shairi wake amsifu kwa ubeti wa nyimbo, amsifu, lakini mwenyewe kuimba hakuimba.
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 Sijaona ishara alimba.
Kwa hivyo hiyo si mfano wa Musa kwa kipengele hicho.
Wa Musa. Maana Musa alikuwa anaimba. Jambo lipo mwenyekiti, zimepanga nyingi.
Naam, kuna nyingine tena? Naam.
Hebu tusome Hesabu 12:3. Musa alikuwa mtu mpole we, hachokozi, labda tu muende vibaya.
Sana.
12:3 kitabu cha Hesabu inasema, hii andiko mwenyekiti analipenda.
Naam.
Basi huyo mtu huyo Musa alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote walikuwa juu ya uso wa nchi.
Naam.
Ni andiko la ajabu hili.
Naam.
Yaani Musa kumbe alikuwa mpole sana. Usione kule Misri kile alikuwa ndio hali yake. Alikuwa mpole sana kuliko wanadamu.
Sana.
Yesu naye katika Mathayo 11:29, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa
Nyenyekevu.
Kwa moyo.
moyo. Ndani ya Qur'ani sijaona kidume kinasema mimi ni mpole na mnyenyekevu, sijaona.
Hamna.
Wala andiko lilikuwa mpole halipo. Sijaona. Vifananishi
Nakwambia inakuwa rahisi kumwelewa. Sijui kama kuna ishara nyingine huko, kiashirio cha kumtambua huyu Yesu.
Tunapoangalia ni kwamba Yesu alikuwa, yani Musa aliomba mlimani.
Naam.
Naye ukimwangalia Yesu vivyo hivyo, naye alienda mlimani kufanya nini?
Naam. Kuomba.
Kuomba. Wote walikuwa wanaomba milimani. Hivyo zinafanana. Wala sijui huyu mwanaume mwingine kama alienda mlimani kuomba, sijui.
sijaona.
Hujaona?
Alienda pangoni.
Pangoni.
Pango linaitwa Hira. Kule mahali alipokwenda inadaiwa kwamba aliweza kupata ufunuo. Alafu ukiangalia jinsi alipopata ufunuo na Musa tofauti.
Naam, naam.
Musa tunaona Mungu alimuita mlimani, ewe Musa, ewe Musa, Kutoka 3 kuanzia 5. Lakini kusoma Qur'ani sura 96 kuanzia aya ya kwanza na ufafanuzi ni kwamba alikuwa katika pango la Hira. Na kule alitokuwa na jamaa ambaye alikuwa hajui ni nani, akamfinya na kuminya mpaka mtume akaona tabu. Soma kwenye la Mwenyezi Mungu.
Naam.
Kwa hawafanani.
Naam.
Hawafanani kikazi, kimwita hawafanani pia.
Haya. Sijui kama kuna nyingine tena.
Tunapoangalia nyingine ambayo labda inaweza kuwa ya mwisho ni kwamba Musa aliokoa wana wa Israeli kutoka Misri. Kwa hivyo aliwakomboa.
Naam.
Naye Yesu alikomboa wanadamu kutoka katika Katika utumwa wa dhambi.
Dhambi, naam.
Kwa hivyo wote walikomboa.
Mpenzi mtazamaji, tunaangalia mambo ya Musa, nabii mfano wa Musa, na yale ambayo aliweza kuyafanya ili kusudi wanadamu waweze kumfahamu Musa na nabii mfano wa Musa ni nani. Kumbuka sasa imeanza kumlengalenga Yesu. Tunajaribu kuweka kama inaweza ingia kwa mtume, lakini naona mtume bado inakwenda mbali kiasi. Kwa hivyo kama nabii mfano wa Musa alikuwa ni Yesu Kristo, waje tuzidi kuangalia, tuangalie kwa ndani zaidi, itakuwaje basi nabii mfano wa Musa na ni ujumbe gani nabii mfano wa Musa alipewa aweze kuwapatia wananchi wote. Tulia pale pale mpenzi mtazamaji unayetazama runinga Hope Channel. Kumbuka hii ni Chimba Chimbua. Tunaenda mapumziko kiasi, tunaporudi tutakuja kuleta mambo mengi mazuri na mazito zaidi. Usiende mbali, Hope Channel Kenya, kituo kinachokupatia mwanga katika jamii. Mapumziko kiasi, tunarudi.
Sisi sote wanadamu, Mola wetu ni mmoja.
Karibu tena mpenzi mtazamaji unayetazama runinga ya Hope Channel Kenya, kituo kinachokupa mwanga katika jamii. Ni awamu nyingine tena nzuri tena sana, ili kusudi tuweze kujifunza masuala mazito kuhusu nabii mfano wa Musa. Na tumeangalia sana masuala tukagundua kumbe kuna kusingizia tu kwa wengine waonekane wako kama ni ndugu za Wayahudi, lakini hata taarifa hakuna na wala hakuna mpango wa wao kuonekana katika nafasi hii ya Kumbukumbu 18:18 jinsi ninavyoeleza. Pengine basi nirudi kwa mtumishi wa Mungu mwinjilisti, ni changamoto gani ambazo Musa alikumbana nazo?
Naam. Musa alikumbana na changamoto nyingi sana.
Naam.
Na kama kuna mtu mvumilivu alikuwa ni Musa jangwani. Unakumbuka baada ya Musa kuwavusha wana wa Israeli kutoka Misri, walianza kunung'unika jangwani.
Naam.
Mzigo mkubwa. Musa umeitoa Misri kuja kutulia jangwani. Tuna njaa, tuna kiu, tupe nyama. Mpaka ikabidi Musa aulize Mungu swali. Kwani mimi ndio niliwatungisha mimba hao watu wote?
Alikuwa na hasira kali sana.
Alikuwa na hasira kali sana.
Wajua kuja kufika hapo lazima ulikuwa ambao umefikishwa mbali sana.
Naam.
Alikuwa amefikisha mbali sana. Wewe unafikiria mzigo wa maelfu ya watu wale na wanakusumbua, wanataka maji, chakula.
Naam.
Wewe fikiria familia yako wewe peke yako tu. Familia tu ya watoto wanne inakukula kichwa namna hii mpaka umekopa kopa, mpaka sijui umefanyaje simu yako.
Naam. Naam.
Lakini fikiria Musa ile jeshi. Kwa Musa alikuwa na shida kubwa sana.
Naam.
Maana Wayahudi walikuwa si Musa tu. Hebu angalia walivyomsumbua Mungu mpaka anaambia Ezekiel, hao ni watu wenye vipaji vigumu. Musa alipitia nini? Kwa hiyo walimtatiza Musa sana. Kwa yale mahitaji ya maelfu ya watu, wakidhi mahitaji yao na maji, mpaka akamwambia afadhali ungetuacha tukufie wapi?
Changamoto. Naam. Jangwani.
Kule Misri.
Misri.
Hakuna haja tuvushe tuje hapa. Na zile hali alipitia, kulikuwa na hali mpaka ya kuumwa na nyoka jangwani.
Naam.
Waliumwa, walililia Musa. Walililia Musa. Na ajabu mwenyekiti, Musa alipokuwa anatoka mlimani, alikuta wameshachoka na Musa.
Naam.
Wamechoka mpaka na Mungu. Wamejifanyia ndama. Ndama wa kusubu.
Naam.
Ilibidi Musa akasirike. Zile mbao mpaa.
Akazivunja.
Kwa Musa alipitia kibarua kikubwa sana.
Naam. Pengine niulize swali wakiwa kule Misri.
Naam.
Na unajua hapo ndio safari ya kuandaa wale wana wa Israel.
Naam. Sawa.
Lakini wakati Mungu alipomuita Musa, katika Biblia inaonekana Musa alikuwa mshindani kiasi mpaka ikabidi Mungu ampatie ishara pale pale. Ni nini ilimfanya Musa kuwa katika hali hile?
Uongozi. Uongozi si kitu rahisi.
Naam.
By the way, kuna mwandishi mwingine alisema ukiona mtu anakubali uongozi haraka haraka, hata ama na kampeni, anaambia watu jamani, mimi nahitaji uongozi, huyo sio kiongozi. Ukichunguza manabii wengi ndani ya Biblia hawakukubali uongozi rahisi hivyo. Wengine bidi kama angalia yule Yeremia alisema mimi ni mtoto, mimi nitaendaje kwa watu, lakini Mungu akamwambia utaenda.
Naam. Naam.
Ukimwangalia Yona, Yona anaambiwa nenda na kata kona, anaenda kwingine. Inamaanisha hali aliyoiangalia ni ngumu, ndio akaanza kusema Bwana, mimi Bwana siwezi kuongea. Lakini Mungu alipoangalia ndani ya moyo wa Musa aliona huyu ndio kiongozi. Licha kwamba alikuwa na changamoto za hasira.
Naam.
Unajua Musa alikuwa na hasira nyingi nyingi sana.
Naam.
Lakini Mungu alipoangalia huyu nitaenda vizuri, nimsaidie. Ndio na sifa mojawapo ni kwamba he was very humble, mnyenyekevu zaidi. Kwa nini? Ni kwa sababu Mungu alimuumba.
Naam.
Kitu ambayo nimeangalia, changamoto ambayo nimeangazia mno, nimefikiria ni changamoto ya familia.
Naam.
Kivipi? Ndugu zake wenyewe Aaron Na Miriam.
Miriam. Naam.
Waliuliza, kwani wewe peke yako ndio unapewa unabii peke yako? Wewe tu. Kwani hakuna watu wengine?
Mm.
Lakini kumbe Mungu akupenda hivyo. Sawa sawa na wewe Bwana Chairman.
Mhm.
Ukiangalia vita vya nje na vita vya nyumbani, afadhali gani? Yaani unenewe mabaya na mtu wa nje akushtumu, na watu wa nyumbani wako wakikushtumu, ni ipi ambayo utaifeel sana kuliko nyingine?
Mhm. Naam. Naam. Mhm. Naam. Naam. Unajua ni ile ya nyumbani utaifeel sana kwa sababu hapo ndio huko nyumbani huko. Lakini najaribu kuvuta picha pia, tuitafute tuangalie vizuri, pengine mwinjilisti anaweza kutusaidia.
Sawa.
Maana Mungu alimwambia Musa kwamba najua sasa nishakuelewa, nitakupatia msaidizi wako ambaye anaitwa nani?
Aaron.
Harun. Lakini angalia vizuri, alipokuwa Misri Musa alimtumia Harun sana.
Sawa.
Sawa? Haruni alitumika sana Misri. Lakini alipovuka tu bahari ya Shamu, mabadiliko yakabadilika.
Mabadiliko.
Sasa Harun anajiuliza, wakati wa Misri ulikuwa ukinitumia. Naona?
Kiniambia bwaga fimbo na bwaga.
Huyu ni Mungu yupi huyu? Ni Mungu yupi ambaye mimi nilikuwa nikifanya, wewe ulikuwa ufanye kitu, ulikuwa unasema Haruni bwaga fimbo hapo. Akibwaga fimbo ingeuka nyoka. Unaona? Haya, ngangana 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 ngangana, mwisho shika mkia, akashika mkia. Harun hivi tuko vile vitu vyote, ishara zote Harun alikuwa akifanya. Lakini mbona baada ya jangwani huyu Mungu mbona asemi na sisi tena? Na kila kikaa Musa, kila kikaa Musa, kila na kule nyuma asemaje? Nitakupa Musa awe nini? Msaidizi. Wewe huoni kama Mungu alikuwa anaweka ubaguzi?
Si ubaguzi. Si ubaguzi. Mungu alikuwa amezungumza. Ukisoma Kutoka 7:1, kuna maneno Bwana anasema.
Naam.
Bwana akamwambia Musa, angalia, nimekufanya wewe kuwa kama Mungu kwa Farao, na huyo ndugu yako Haruni atakuwa nabii wako.
Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Jambo zito hili.
Naam.
Ndio maana Mungu alipomwita Musa alisema, Bwana, mimi ni kigugumizi, si msemaji mzuri.
Mm. Mhm.
Mungu alimwambia Haruni, kwani nani aliumba ulimi? Si mimi nilifanya kinywa hichi?
Mhm. Mm.
Kwa Haruni ndugu yake atakuwa kama nabii kwake, sawa?
Mhm.
Na Musa atakuwa kama Mungu. Hili ni zito mwenyekiti.
Naam.
Ndio kuna watu hata leo wanajisema kwamba wao pia ni Mungu kwa sababu ya ile andiko.
Naam.
Ati Mungu alimfanya Musa kuwa kama Mungu kwa Farao.
Mhm. Mhm.
Ni uwezo wake wa ajabu ambao ulikuwa umeonyeshwa.
Naam. Naam.
Kwa hivyo hawa watu walikuwa, unajua ni Waisraeli, walikuwa ni wanadamu, walikuwa ni wepesi wa kusahau. Ukiangalia kule mbele katika kuabudu ndama wa hii Kutoka 32, Haruni alikuwa anaongoza kile kundi cha ndama wa kuyeyusha.
Naam.
Lakini kuna jambo limejitokeza mwenyekiti, na hata naona Musa alimhurumia ndugu yake hakuangamia. Unajua waliofanya hiyo kitendo waliangamia.
Mhm.
Sasa sikiliza, maana Mungu alikuwa anakusudia. Musa alisema hivi, walakini sasa Mungu amekasirika baada ya ndama kusubu.
Naam. Naam.
Kutoka 32 32.
Naam.
Walakini sasa ikiwa hutawasamehe dhambi yao, na kama sivyo, Musa anaambia Mungu, unifute mimi na kusii katika kitabu chako ulichoandika.
Mhm. Mhm. Mm.
Yaani Musa ana plead kwa lugha nyingine on behalf ya wale wana Israeli.
Naam. Mhm.
Kama huwezi samea watu, hata mimi unifute kwa kitabu chako.
Mm.
Na Musa ana hasira mpaka na Mungu. Mungu anatoa jawabu, anaambia Musa.
Mhm.
Bwana akamwambia Musa, mtu yeyote atakayenitenda dhambi ndiye nitakayemfuta katika kitabu changu.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Kwa hasira Musa inatulizwa. Yule mwenye kunitenda dhambi. Ndio maana wale abudu ndama ya kuyeyusha na kusubu waliangamia jangwani. Na hiyo mwenyekiti inafanyika na maisha yetu ya leo.
Naam.
Kuna watu wengine baada ya kuomba Mungu wanaona Mungu amechelewa.
Mhm.
Musa amechelewa mlimani.
Mm.
Mungu amechelewa. Unaenda kwa wao waganga wa kawaida. Kuru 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 kuru, igwe umepiga mitungi yako.
Mhm.
Kwa sababu unaona ahadi ya Mungu imechelewa.
Umechelewa.
Unasahau kwamba Mungu akawahi kutimiza nini? Ahadi yake.
Ahadi zake.
Ahadi zake.
Kwa wakati wake anakuja. Wewe subiri. Maana Ibrahimu alivumilia miaka 99 huko, anaelekea 100 Ibrahimu. Hiyo miaka hajapata mtoto.
Mhm.
Anaona siku zinaisha na mzee watu na bakora na mkongojo.
Mhm.
Lakini kwa ule wakati Mungu anakuja wakati wote.
Naam.
Kwa hiyo endelea kushikilia imani.
Kuna kitu ambacho lile swali bado umeuliza limejibiwa, na mimi naomba niongezee.
Naam, asante sana. Naam. Naam.
Kwa nini Musa anatumika Misri? No, not Musa, Aaron, lakini ng'ambo ya mto atumiki.
Harun. Mhm.
Andiko ambalo Mwalimu Onyango amesema katika Kutoka 7:1, anamwambiaje?
Naam. Mhm.
Haruni atakuwa nabii kwako na wewe utakuwa Mungu kwa Farao.
Kwako. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo huduma yao ilikuwa wapi? Misri.
Misri peke yake.
Tena mbele ya Farao.
Naam.
Lakini kutoka pale Musa anachukua tiba ya uongozi yeye mwenyewe.
Naam. Mhm.
Mungu anakuwa Mungu na Musa anakuwa nabii.
Mhm. Naam.
Kwa hivyo ndio maana Haruni kazi yake ilimalizika kule, Mambo ya unabii kwa Musa hiyo ilikoma.
Mhm. Mhm. Naam. Naam.
Kwa hivyo Musa akachukua uongozi.
Naam.
Ndio jamaa kaingiwa na wivu, ubinadamu tu wa kawaida.
Mhm. Naam. Naam.
Mbona umekuwa ukinitumia na sasa nimebaki kama raia wa kawaida?
Mhm. Mhm.
Labda ndio wivu. Akamwambia sistaki, hebu tuseme.
Mhm.
Na Mungu akamchapa.
Mhm.
Ndivyo ilivyo. Mungu anapotumia kiongozi yoyote, usionyeshe wivu.
Mhm.
Hiyo ni shida, Mungu anaweza kukupiga.
Asante sana. Kuna kitu nataka tunajifunza kwa Musa katika matokeo ya Musa. Hekima aliyotumia Musa baada ya kukaa na Yethro, akaambiwa wewe, hawa watu ni wengi. Eh? Na ukikaa unawaamua wewe kuanzia asubuhi mpaka jioni watakumaliza. Yethro alitokea kona gani?
Yethro, unajua alikuwa kule jangwani.
Manake hakuwa kwa wana wa Israeli.
Kutoka kule.
Ehe.
Yeye alikuwa ni kuhani kule Midiani.
Naam.
Tuko pamoja?
Naam.
Na huko ndiye alipatikana. Na ukumbuke walipotoka Misri walipitia jangwa
Mhm. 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 La Midian.
ya Midian.
Ehe.
Walipita huko lazima walipofika walichukua na ile familia wakawa pamoja nao.
Ehe. Naam.
Na ndipo akamshauri, wakaanza safari.
Safari. Ehe. Mhm.
Alipoangalia akaona huyu bwana anaweza kufa mapema, kaacha mtoto wangu na wajukuu.
Mm. Mhm. Mm. Naam.
Na ndiye akamshauri katika kitabu cha Kutoka 18:21.
Mm. Naam. Naam. Naam.
Anamwambia vile ambavyo anahitajika aongoze, anamfundisha uongozi.
Mhm. Mhm. Naam.
Kwa picha nyingine nimeona kumbe wakwe zetu wana maana sana katika maisha yetu.
Mhm. Mhm. Naam.
Wanaweza kuwa na ushauri mzuri namna ya uongozi.
Naam. Mm.
Mimi naweza kuwa kiongozi, lakini nikawa sikabili, mshauri mwingine akawa kando akanishauri namna ya kuweza kuongoza.
Naam. Mhm. Mhm. Naam. Naam. Na unajua napata hiyo picha vizuri.
Naam.
Musa alipokuwa jangwani kule, wana wa Israeli wakalia sana, wakalia sana. Mungu akamwambia hawa sasa wapeni, nitawapatia chakula na chakula hichi chaitwa mana. Je, walikifurahia?
Kile mana licha kuwa chakula cha mana walikikula, lakini tena bado hawakutosheka.
Mhm.
Hao watu walisumbua mwenyekiti.
Yaani na Musa changamoto kubwa nyingi alipitia sana.
Walikuwa wameambiwa hiyo mana ndio kwa siku 6.
Naam. Mhm.
Siku ya 7 msiende.
Msiende.
Lakini bado kuna watu wanaenda. Ukisoma Kutoka 16 aya yake 25, Musa anawakumbusha hivi. Hii ni Kutoka 16:25 inasema maneno. Musa akasema, haya kuleni hiki leo kwa kuwa leo ni Sabato ya Bwana Mungu wenu.
Mhm.
Siku 6 mtakiona, lakini siku ya 7 ni Sabato.
Mhm.
Siku hiyo hakitapatikana.
Mhm.
Unaona? Lakini unakuta bado kuna watu wanaenda kutafuta. Kwa kuna watu ambao walikuwa wanavunja maagizo mwenyekiti.
Mhm.
Ndio na wana wa Israeli walikuwa ni watu wa kusahau, wasumbufu wa kusahau.
Naam.
Leo mmetolewa Misri, mmevukishwa bahari, hata wenda wengine miguu haijakauka.
Mm.
Lakini mkivuka tu ng'ambo ya pili, mmesahau ile aliyowapasua bahari akawavuka.
Mhm.
Mmeshaanza kumlilia, mnanung'unikia Mungu jangwani, mnamlilia Mungu.
Mhm. Naam. Naam.
Ndio na Mungu alikasirika. Mungu aliambia Musa, niache niwaangamize hao watu jangwani. Lakini Musa akasema, "Hey, watu watasikiaje?"
Mhm. Mhm.
Kumbe wakati mwingine pia nafaa kudai haki zenu mbele za Mungu, eh?
Naam.
Wale watu watasikiaje?
Mhm.
Uliwaleta huku kuangamiza jangwani, na kweli watu wangeuliza ilikuwaje?
Ni kweli.
Kumbe aliwadanganya kwa kuvukisha bahari.
Mhm.
Farao na jeshi lake kule baharini wamefanyaje?
Mhm.
Wamekunywa maji.
Naam.
Na wazee pia na wao jangwani.
Naam.
Ingekuwa ni kilio kikubwa.
Kikubwa sana.
Kwa Musa alikuwa mtu ambaye ni shujaa.
Asante sana.
Na pengine nimekuwa nikijiuliza wakati tunapoangalia hizi changamoto.
Mhm.
Je, maana tunaangalia nabii mfano wa nani?
Musa.
Musa.
Je, huyu Yesu nimejaribu kuangalia, maana yeye ndio tumemwona ndiye mfano wa nani? Wa Musa.
Wa Musa.
Je, changamoto kama hizi alizopitia Musa, yeye pia alikumbana nazo za family, za wale ambao wanawaongoza?
Mhm. Mhm.
Je, alikumbana nazo ili tuzidi kuangalia kweli huyu ni mfano wa Musa?
Tunapoangalia hiyo Yohana 1 kuanzia 11, maandiko yanasema alikuja kwa walio wake, walio wake hawakumpokea.
Naam.
Ni kundi moja tu dogo lilimkubali. Wale walimkubali walipoweza kufanyika watoto.
Watoto
Mtoto wa Mungu.
Wayahudi pia walimsumbua Yesu sana. Maswali, matusi, Beelzebuli, sijui nini, mkuu wa mapepo. Lakini haya yote Yesu alikuwa anayavumilia. Alikumbana na mambo mengi. Na licha ya hayo mwenyekiti, tunaona Yesu akija kama nabii mfano wa Musa, aliwafanyia mema mazuri tu.
Naam.
Alikuwa anaponya magonjwa kila aina na kila kitu. Lakini jambo la ajabu, licha kuwa anaponya wagonjwa na wenye ukoma, ukisoma Yohana 7:1, kwenye sikukuu ya Wayahudi wanakuja kubarizi na kupiga shingo na yuko wapi yule? Mnaonaje? Leo atakuja kwenye sikukuu. Wanamuinda ili wafanyaje?
wa Mungu.
Wamuue. Mtu ambaye amekufanyia mema wala si mabaya. Kwa hawakuwa watu wenye kushukuru.
Naam. Naam.
Ndio na mara nyingi Wayahudi waliumia sana. Hata mpaka kitendo cha mwisho kumpeleka msalabani. Pilato jamani ameplidi. Sijaona makosa. Wamekazana, asulubishwe.
Na hao ni wale aliwapatia chakula baadhi
Walikula wakashiba.
lakini sasa hawaoni kama na faida.
Mwenyekiti, ilibidi pia hata nayo mikono, jamani, mimi sina tia.
Naam.
Wakamwambia hiyo damu yake
Wache turudie sisi.
Sisi na vizazi vyetu na watoto wetu wote.
iwe juu yetu sisi na watoto wetu. Angalia baada ya Yesu kufa wale wameteseka. Angalia 70 AD Yerusalemu vile imekung'utwa. Waarabu pia wamekuja wamepiga Yerusalemu. Warumi wameiteka Yerusalemu.
Naam.
Wametawanyika.
Naam.
Angalia historia ya Hitler vile Wayahudi wameuawa. Kwa sababu unatimia juu yao, iwe juu yetu na watoto wetu kwa kuasi kwao.
Na kuasi kwao.
Naam.
Na mtumishi wa Mungu, pengine niangalie kuhusu kitendo ambacho kilifanyika pale mlimani.
Naam.
Katika lugha nyingine kinaitwa the Transfiguration of Jesus.
Yes. Yes.
Kinatupa funzo gani? Maana palikuwa na Musa, palikuwa na Elia na Yesu katikati. Naam.
Jambo la kwanza, hawa watu wawili, hawa waliokuja pale mlimani, una fundisho ambao tunapata.
Naam.
Number one, una huyu ambaye ni Elijah.
Yes.
Elijah, hata ule Petro alipoona jamani wawili pale na Yesu yuko, akasema si tujenge vibanda hapo vitatu, maana naona hapo mko.
Vibanda vitatu hapa.
Lakini jambo ni hili, huyu Elijah anawakilisha wale ambao Yesu akija hawataonja mauti, watabadilishwa na waende mbinguni.
Naam.
Naye Musa anawakilisha wale wenye haki ambao watakufa kisha wafufuliwe waende na Yesu mbinguni.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo kule kuwa pamoja inaashiria kwamba tunapoingia mbinguni tutakaa na Yesu makundi mangapi?
Mawili.
Mawili wenye haki. La kwanza, wale waliokuwa wenye haki walikufa wakafufuka, vile Musa alikufa akafufuliwa. Pili, tunaenda kwa Elijah, wale ambao watabadilishwa miili yao ivae kutokufa wawe na Yesu.
Naam. Naam.
Mwenyekiti, tunapoangalia Yesu mwenyewe anapozungumza, na pia ni swali linafaa tujiulize.
Naam. Naam.
Yesu amezungumza kuhusu Kumbukumbu 18:18. Maana tulikuwa tunamtafuta nabii mfano wa Musa.
Wa Musa.
Unapoangalia Yohana 5:46, Yesu anasema, kwa maana kama mngelimwamini Musa, mngeniamini na mimi, kwa sababu yeye aliandika habari zangu.
Amen.
Yesu amefunga chapter akapiga signature. Pa, kumbe habari za Musa msitafute, msibambanye, ni zangu. Kwa hivyo zinamhusu Yesu.
Habari za Musa zinamhusu Yesu.
Yes.
Yes.
Na naomba kitu moja ambacho kinamhusu Yesu kuhusu ile nyoka wa shaba pale jangwani. Maanake waliumwa kweli. Lakini kitabu cha Yohana pia kinasema vile alivyoinuliwa nyoka wa shaba ndivyo anavyoinuliwa Musa, ndivyo anavyoinuliwa Yesu.
Yesu.
Hii inaleta picha gani kwetu?
Hii ilikuwa inatuonyesha hivi. Unajua pale jangwani walitengeneza nyoka ili anayetazama aweze kufanya nini?
Kupona.
Kupona. Naye Yesu aliinuliwa, yani atasulubishwa afe. Yule atakayemwangalia kwa ajili ya maisha yake ya dhambi atabadilishwa na atapokea uzima wa milele.
Atapona. Amina. Amina. Kwa hiyo ilikuwa na funzo kwetu ya kwamba ile nyoka wa shaba kule alipoinuliwa, aliyemtazama nyoka wa shaba alipona.
Yes.
Na huyu pale msalabani, ukisoma kitabu cha ni Yohana 12:32 inasema, nami nitakapoinuliwa juu nitawavuta.
Ndi kweli. Ni kweli. Nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu.
Naam. Naam. Kwa hivyo hayo ilikuwa ni maneno ya Yesu Kristo katika jinsi alivyokuwa akiongea na
Na inasema aliyanena hayo akionyesha ni mauti gani atakayokufa.
Jambo lingine mwenyekiti nalipata, kuna jambo very interesting.
Naam.
Chakula alichopewa Israeli kule jangwani, Yesu anakizungumzia.
Ni kweli.
Iko katika Yohana 6 mstari wa 31.
Naam.
Yesu anasema baba zetu waliila mana jangwani kama vile ilivyoandikwa, aliwapa chakula cha mbinguni ili wale. Yesu akawaambia, yani wale walikuwa wanamwambia Yesu, amin amin nawaambia, sio Musa aliwapa chakula kile cha mbinguni, bali Baba yangu aliwapa nyinyi chakula kile kilichotoka mbinguni. Kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni na kuupa ulimwengu uzima milele. Basi wakamwambia, Bwana, siku zote. Wamejua hapa mwanangu kuna mlo hapa mwanangu.
Naam.
Sio sasa leo tu. Siku zote utupe chakula hiki.
Hicho.
Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa. Naamini hataona kiu kamwe.
Naam.
Kwa hivyo matarajio yao si vile walikuwa wanafikiri kwa Yesu.
Walifikiri atafikisha mikate mingine na boflo na samaki ufanyaje?
Kwa hivyo wale walikuwa wanapenda hapa sana.
Sana. Sana mtumishi wa Mungu.
Yes.
Sijui una wasia gani kwa yule mtazamaji anayetutazama kwa wakati huu?
Mimi ndugu mtazamaji, naomba nikupe neno la matumaini lililo jema zaidi kwamba Yesu ni mambo yote.
Naam.
Yeye ndiye ametabiriwa tangu kitabu cha Mwanzo hadi Ufunuo, na yeye ndiye uzima wetu.
Naam.
Jamani, mkumbatie, simama na yeye, mwelekee yeye, mtegemee yeye, utapata ushindi.
Naam. Naam. Ubarikiwe sana. Najua kwamba una nafasi pia ya kuweza kufunga kwa ombi kuhusu mada ya siku ya leo, lakini pia useme neno fupi tu kuhusu nabii mfano wa Musa, na tunapomtegemea tutapata faida gani?
Naam. Yesu ndiye chakula kilichoshuka kutoka mbinguni, walichokila jangwani.
Naam.
Ule mwamba waligonga, mwamba ule ulikuwa ni Kristo, akaonyesha jangwani.
Naam. Naam. Naam.
Hata na leo anaweza akakunywesha na akakuondolea matatizo yako, maumivu na maradhi.
Naam. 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 Naam.
Kubali tu Yesu, atakufanyia muujiza.
Amina.
Amen.
Ubarikiwe sana. Karibu uweze kutufungia kwa ombi mtumishi.
Tunaomba. Mungu wa mbinguni, asante kwa sababu umetufundisha nabii huyu mfano wa Musa. Kristo ni wewe tu, ile mfano wa Musa. Wewe ndio chakula, ndio maji ya uhai, ndio mkate wa uzima. Naomba kwamba uingie katika miili yetu na miili ya mtazamaji, uweze kumpa uzima na uhai katika familia yake.
Naam.
Ni asante maana Mungu umesikia na umetenda. Kwa jina la Yesu naomba tukiamini.
Amen. Mpenzi mtazamaji unayetazama runinga Hope Channel Kenya, sina budi kutamatisha.
Amen.
Nabii mfano wa Musa ni Yesu. Tegemee huyu Yesu. Mpe maisha yako, naye atakukomboa, atakuokoa na dhambi za ulimwengu. Yangu mimi ni kusema kwa heri, sina budi kutamatisha, na mimi ni Martin Nda nikiwa na mtumishi wa Mungu Vincent Gitea, vile vile pia nikiwa na mtumishi wa Mungu Frederick Onyango. Tunasema kwa heri hadi wakati mwingine, same time same place, hapa Chimba Chimbua. Hapa ndipo palipo na mafundisho ya kuongoa na kusongeza mbele katika safari ya imani. Lakini zaidi ya yote, zidi kutegea Hope Channel Kenya kwa vipindi mbalimbali ambavyo tumekuandalia na nyimbo nzuri nzuri ambazo tayari zinakujia wakati wote tu, lakini wewe ya kufanya usizunguke mbali na usiende mbali na Hope Channel, maana ni mahali Hope Channel Kenya ni kituo kinachokupa mwanga katika jamii. Kutoka kwetu, kwa heri hadi tena wakati ujao. Bye bye. Mungu akubariki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ukikutana na yule mchukulie jirani yako, kisha mpende jirani kama ilivyo nafsi yako. Ukikutana na yule mchukulie jirani yako, kisha mpende jirani kama ilivyo nafsi yako. Tusibaguane, tusikejeleane, sote ni wamoja. Tutafute amani, amani, amani. Sema yes. Tutafute amani, amani, amani. Sema yes.
Ya ayuhan nas,